Kwanza tunashukuru kumaliza game salama, kupata pointi 3 na kuweza kushinda goli 2. Huu ndio mwendo wa Simba. Tumesema tunadhamiria kuchukua ubingwa mara 3 mfululizo. Nafikiri dhamira inakwenda moja kutimia kwa dhamira kuhakikisha kila mechi tunashinda. Tunasema wao wana mchezaji wao wanaruka mpira. Sisi tunakuja kuangalia burudani na kuja kuchukua pointi 3. Nafikiri mwisho wa siku tutakutana katika uwanja huu.
Unamzungumziaje Luis Miquissone sasa?
Luis ni mchezaji wa kimataifa, ni professional player. Kuna kitu nafikiri hata wachezaji wetu wanahitajika kujifunza kutoka kwake. Umeona jinsi gani ambavyo anavyotani mipira, anavyodribble, anavyosukuma timu, mchezaji anajua kufunga. Nafikiri kwamba tunawapongeza sana viongozi wetu. Jicho lao liliona kumchukua Luis, na ndio maana naweza kusema kwamba huyu Luis ukimwangalia muda mrefu alikuwa ametutia uchungu kutufunga na Rudi Song, lakini mwisho wa siku leo anatupa starehe, tunashukuru.
Bado mechi moja kumvaa mtani wako Yanga Sports Club, labda unasemaje kuhusiana na jambo hili?
Dhamira na taratibu tumekatazwa kuizungumzia Dar es Salaam African, tumekatazwa kuzungumza tarehe 8 kwa sababu Simba tunakwenda na utaratibu wetu. Msemaji ametuambia tunabana midomo na tunaendelea kubana midomo, tunakuja kucheza na Azam siku hiyo tutajuana katika uwanja wa Taifa.
Asante.
Asante sana.